Hapa nitawapatia nafasi msimame kwa gari yangu. Wewe Kukoso kuja hapa. Kuja Janet kuja hapa. Hata wewe Kasai kuja simama hapa. Kimbia. Meanwhile, mnataka kusikiza rais wakati hao wangwana wanakuja. Wapi nduru ya Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya?
Kitale hamujambo? Kitale hamjambo tena? Hebu tafadhali tusalimiane salamu za amani. Amani, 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 amani. Asanteni sana wenzetu wa Kitale, tuwashukuru ukaribisho wenu tukiwa tumerudi tena. Si tulikuwa na nyinyi juzi juzi tu, na tumerudi tena, na tumerudi tena kuwaomba kwa heshima kubwa, vile tuliwaomba tarehe 8 mwezi ujao, mjitokeze kwa wingi. Wenzetu, mtupatie nafasi ya kuendelea na ile kazi ambayo tayari tumeanza. Tupigie Jubilee kura, tuungane pamoja, tuendelee kujenga Kenya hii yetu kwa amani. Jameni wenzetu, haya, tutulie, tutulie tafadhali. Wenzetu, kwa muda mchache wa miaka 4 mumesikia idadi ya wale watu ambao tumewaongezea stima katika kaunti hii ya Trans Nzoia. Wenzetu, kwa muda mchache mno wa miezi 4, wa miaka 4. Haya, tutulie vijana, tutulie tafadhali. Vijana tafadhali, tutulie, tutulie ndio tusikilizane. Kwa muda mchache wa miaka 4 na nusu katika Trans Nzoia County tumeweza kujenga na tunajenga 250 kilometers ya barabara. Serikali ya Jubilee imetumilia karibu shilingi bilioni 10 katika kaunti hii ya Trans Nzoia. Wenzetu wa Trans Nzoia, nyinyi ni wakulima wa shujaa ambao mnajulikana Kenya mzima. Nyinyi ndio mnalisha taifa letu la Kenya, kweli ama sio kweli? Wakati tulikuja hapa Trans Nzoia mlikuwa mnanunua mbolea shilingi 2000 karibu 500 mfuko moja, kweli ama sio kweli? Tukareduce ikafika 1800, na sasa tuna mpango sasa by December mfuko ya mbolea itakuwa shilingi 1200 kwa mkulima wa mahindi katika Bungoma yetu. Bungoma yetu tukifuatilia, sorry, Trans Nzoia tukifuatilia hapa kwenu juzi, wakati tulikuwa hapa tukafungua bull station hapa ambayo serikali ya Jubilee imetumia zaidi ya shilingi bilioni 1 kuwajengea hiyo bull station ambayo itaimarisha mbegu za ng'ombe na iwezeshe wakulima wetu waweze watoe maziwa mingi zaidi kushinda hapo awali. Wenzetu, juzi juzi tukiwa Eldoret, kiwanda ya KCC ambayo ilikuwa imefilisika.
Well, Murimi Mwangi is our man on the Jubilee campaign trail today. He now joins us live from Kericho County. Murimi, good afternoon. What are the expectations for Jubilee in Kericho?
Well, good afternoon, Michelle. The president has just departed from Kitale, where he was holding the very first function before heading here in Kapkatet Stadium, the historic grounds here where